Imezoeleka kuwa wilaya ya Kiteto ndiyo inaelisha maeneo mengi chakula hapa nchini, lakini safari hii imekuwa ni tofauti. Kwa wananchi hawa wanahitaji kupatiwa msaada wa chakula cha bei nafuu kutoka serikalini. Hivi sasa wilaya na mikoa ya jirani ndiyo wanayesaidia wananchi hao wa Kiteto kupata vyakula pamoja na bidhaa mbalimbali vikiwa mahindi mabichi, viazi, maharage na michele kutoka wilaya ya Kilindi iliyoko Tanga na maeneo mengine, kama wanavyoeleza wafanyabiashara hawa kuwa imekuwa ni neema kuwauzia wananchi hao bidhaa hizo.
Yaani kwa siku mimi wanachoma mahindi 100. Hali ya maisha yangu ndo, yani tuseme ndo nakotegemea hapa. Familia yangu inakula. Yaani mambo yote ni hapa hapa tu.
Kila siku tunafanikiwa kutuma mahindi takribani 1000 hadi 1500. Ndio. Ndo kazi zetu zinazoendesha maisha yetu ya kila siku. Na hii pia imetokana baada ya mahindi mengi wilayani kwetu Kiteto kunyauka, yaani mvua kutokunyesha kwa wakati.
Hali hii imefanya uongozi wa wilaya ya Kiteto kuomba mahindi ya bei nafuu kutoka serikalini, ambapo hata hivyo imeelezwa jitihada za serikali kusaidia wananchi hao zinaendelea.
Hapa kata ya Kibaya, kwa bahati mbaya tumepata changamoto, gari liko kilomita 9 mpaka kufika hapa. Tunaleta tani 32 na bei imebadilika toka jana kutoka shilingi 800 leo kuwepo, na tutauza sasa hivi kwa shilingi 700.
Katika ziara ya katibu mkuu wa CCM Taifa Daniel Chongolo aliyefanya hivi karibuni wilayani Kiteto, aliyotaka wakulima hao kutouza chakula chote kikiwa shambani.
Lakini leo changamoto tulionayo, tukimaliza kuvuna tunauza chakula chote. Tunaowauzia ndio wanakuja kutulangua kwa bei mara tatu yake. Uongo kweli? Sasa jifunzeni kuweka akiba ya chakula. Ukivuna, acha kuuza mahindi yakiwa shambani. Acha kuuza siku umevuna. Unavuna gunia shilingi 40,000 unakuja kununua 120,000. Akili hapo ipo? Sasa hiyo inataka katibu mkuu kuja kuwapa elimu. Si nyinyi wenyewe jichongeeni laini. Ndio, ukiwa kiongozi waambie wananchi ukweli. Ukiwadanganya utawatesa, utawatesa, utawatesa. Waambie ukweli. Sisi ndio wakulima. Kwa nini tunauza mahindi yakiwa shambani? Kwa nini tunauza mahindi tunapovuna tu? Lazima tubadilike, tutengeneze mazingira. Wewe uza mahindi kwa namna unavyohitaji kitu cha kutumia. Kama unataka shilingi 100,000 unauza gunia 20 za nini? Unauza gunia 15 za nini? Ziweke, utauza wakati unapohitaji pesa.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.